Kwa umuhimu wa tauhid, mpaka wasia wa mitume na manabii wanawahusia watu wao tauhid. Kipindi ambacho watu wanawahusia wake zao mali, watoto wanawahusia washikamane na ndugu zao, washikamane na ukoo wao. Yule anahusia kwamba mali iendelee, biashara iendelee, watu wapambane, jambo lisirudi nyuma, twarika isirudi nyuma hii, jamani maulidi msiache, nikifa jamani msiache kunisomea khitma, chonde chonde. La, wanahusia bid'a, lakini watu wa tauhid wanahusia watu tauhid. Na watu wa tauhid wa kwanza ni mitume wa Allah na manabii. Allah anasema am kuntum shuhadaa idh, asema wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ibrahim akawahusia watoto wake juu ya neno hilo. Kadhalika Yaqubu akawahusia watoto wake akiwaambia ya bunayya, ya baniya inna Allaha astafa lakumuddin, enyi watoto wangu Allah amekuchagulieni dini, basi msife isipokuwa mufe mkiwa ni watu wa tauhid. La tamutunna illa wa antum muslimun. Muslimun yani muwahidun, kwa sababu alislam maana yake alistislamu lillah bitawhid walinqiyad lahu bitaa walkhulus min ash-shirki wa ahli, ndiyo maana ya alislam. Kwa fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mufe mkiwa watu wa tauhid. Ndio wasia wa mitume na manabii. Na bora ya walinganizi ni walinganizi walingani wao tauhid, kwa sababu tauhid hiya da'watu ila a'la darajati al-iman. Kulingania kunako tauhid ndio kulingania watu wapate daraja la juu kabisa katika madaraja ya imani. Kwa hiyo walinganizi bora ni walinganizi wanaolingania daraja la juu kabisa katika daraja la imani ambalo ni tauhid, kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu aliyotaja Imam Muslim rahimahullah kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-imanu bid'un wa sab'un au bid'un wa sittuna shu'ba fa afdaluha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq wal haya'u shu'batun min shu'abil iman. Imani ina madaraja, ina ngazi, ina matawi 70 na kadhaa au 60 na kadhaa. Fa afdaluha, daraja la juu kabisa lenye ubora, la ilaha illa Allah, tauhidullah.